Mabadiliko haya yalikwisha fanyika na kwa taarifa ambayo ilitolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilieleza kwamba sasa jina limebadilika kwa mujibu wa mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye sheria za uchaguzi zilizosainiwa na rais hivi karibuni. Sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa bunge, rais na madiwani, lakini pia sheria ya vyama vya siasa zote za mwaka 2023. Sheria ambazo pia zimekuwa mjadala mkubwa hapa nchini, ambazo pia zimeleta mgawanyo wa mawazo na utofauti pia wa mawazo miongoni mwa wanasiasa. Lakini jana kwenye taarifa yetu ya habari tulimsikia pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu akizungumza kuhusu mabadiliko ambayo yamefanyika na kile ambacho kama chama wanaona kingepaswa kufanyika, na tumeona tuwe na mazungumzo ya kina kidogo zaidi ya yale ambayo tuliyaona ama tulisikia kutoka kwake, na tutazungumza zaidi hapa kuhusiana na muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia hali ya kisiasa nchini hivi sasa baada ya mabadiliko haya. Karibu sana Mama Dorothy.
Asante sana Azam TV.
Tunafurahi sana kuzungumza na wewe.
Nashukuru.
Karibu sana.
Nadhani haijapita miezi miwili tangu
Baada ya kuchaguliwa nilikuja Azam TV.
Uchaguzi. Ndio.
Asante.
Karibu tena.
Asante sana.
Kwanza tuanze na hili la tume, sasa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio.
Jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, unauona uhuru?
Uhuru wa tume utaonekana kwenye jinsi ambavyo utatekeleza majukumu yake na jinsi ambavyo tume yenyewe itajipambanua na kujitofautisha na tume ile iliyopita. Tume ile iliyopita sasa imekufa, sasa tunaambiwa tuna tume huru. Kwa hiyo tunataka majukumu, utekelezaji wake, kuhakikisha kwamba misingi ya demokrasia inazingatiwa na tume inaendesha majukumu yake kwa haki, bila ubaguzi, bila upendeleo wowote na bila kupokea maelekezo kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Ni tamaa ya kila mtu na vyama vya siasa kuhakikisha kwamba tume inaenda kusimamia chaguzi ambazo zitakuwa huru, haki na za kuaminika. Kwa hiyo jinsi tume itakavyoelekeza majukumu yake ndivyo itatuambia sisi kwamba sasa hii ni tume huru kama jina linavyosema.
Kama ACT mnaridhika na mabadiliko ambayo yamefanyika mpaka sasa ya Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi?
Sisi tunaona ni hatua. Tulikuwa tuna mapendekezo mengi, sio mapendekezo yoyote ya ACT yaliyochukuliwa, lakini kwa hapa tulipofikia tunaona ni hatua. Sasa tunataka tuende kwenye utekelezaji. Sheria inatuambia mambo kadha kadha yawekwe kazini, na tuone sasa tume huru ya taifa itakavyotekeleza majukumu yake.
Pamoja na hatua hii ambayo umeeleza, ni mambo gani bado ambayo kama ACT mnaona mngependelea zaidi pia labda huko mbeleni kufanyiwa kazi?
Mojawapo ambalo sisi tulikuwa tunalipigania sana ni tume kutokuwa na watumishi wa kuazima. Hii tume iwe ni tume ambayo inaenda mpaka ngazi ya halmashauri. Tuondokane na habari ya kuazima watumishi ambao watumishi wengine wengi wanaoazima wana unasaba wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tume ya sasa hivi bado ina muundo ule wa kuwa na zaidi kwenye ngazi ya taifa, na wanaendelea kusema kwenye sheria kwamba itaazima na kuajiri watu, lakini sheria haijasema bayana mpaka kwamba kwenye ngazi ya halmashauri wale wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo tulitaka hao wawe ni watumishi moja kwa moja wa tume na sio wa kuazima, mara huyu ana uteuzi wa rais, mara huyu yuko hivi. Hapana. Tulitaka hawa wawe moja kwa moja wanajibu kwa mkurugenzi wa tume. Yes.
Sawa sawa. Unadhani kwa hatua ya sasa itakuwa rahisi kuajiri watumishi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya halmashauri kama unavyosema, kutokana na hali na uwezo uliopo?
Halmashauri hazizidi 200, majimbo yako 264, sio watu wengi na ni Watanzania, na zile ni ajira, na kazi za tume sasa hivi zimeongezwa. Jukumu mojawapo la tume ni kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, na tume ina majukumu mengine, kutoa elimu ya uraia.
Ndio.
Tume ina majukumu ya kusimamia waangalizi wa chaguzi.
Tume ina majukumu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo kazi ya uchaguzi ni endelevu. Unapoisha uchaguzi huu tunajiandaa kwa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo hawa watu ni Watanzania na sio wengi, ni watu 264 tu.
Tumeona hata watu ambao huwa wanatumika kusimamia uchaguzi ni watu ambao ni watumishi wa serikali.
Ndio.
Na hata sheria imesema kwamba wanaweza wakatumika watumishi waandamizi wa serikali. Nyie mnadhani ni watu wenye sifa zipi ambao wanaweza kuajiriwa na tume? Yaani watu ambao wanatoka wapi? Watu ambao wanatoka mtaani ambao hawana ajira au ambao tayari wana ajira zao serikalini?
Wanatoka Tanzania, lakini changamoto tunayoona kubwa kwenye uchaguzi ni swala la kuwa na wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa miji, halmashauri na wengineo, ambao sasa wengi wa wakurugenzi hawa ni matokeo ya makada wa CCM, wengi wao ni makada wa CCM. Sasa sisi tulitaka hawa waondokane kwenye siasa kwa sababu hawa tayari wanaona saba wa siasa. Tunataka wawe ni watumishi ambao hawana mrengo wote wa kisiasa, lakini wataajiriwa na tume. Pale wanapotenda ndivyo sivyo, wataadhibiwa kwa mifumo ya tume. Lakini sasa hivi unapopata mkurugenzi wa mji amekosea, amesimamia uchaguzi ndivyo sivyo, huyu yeye mamlaka yake ni rais. Kwa hiyo unakuta mkurugenzi wa tume anashindwa kumwajibisha, na huyu pia anapokea maelekezo kutoka vyombo viwili tofauti. Kwa hiyo unakuta wakati mkifanya uchaguzi nyie kama wanasiasa mnadili na mkurugenzi wa uchaguzi, hao wengine wanadili na ngazi nyingine ambazo kote yeye anapokea maelekezo, na kwa vile tayari amevaa joho la chama cha siasa atakuwa na upendeleo zaidi kwenye chama chake husika.
Sasa mnapendekeza hawa watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wapatikane kwa vigezo vipi? Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba wamekuwa wakitokana na watumishi wa serikali. Kwa mfano tumeona walimu wakitumika kusimamia uchaguzi na watumishi wengine wa serikali ambao tayari wana ajira zao serikalini. Sasa nyie mnadhani hawa ambao mnataka waajiriwe kama watumishi hasa wa tume wawe na sifa gani? Wawe ni watu ambao hawana ajira kabisa au hawa ambao wako ndani ya serikali?
Unajua kuna sentensi inasema wanaazimwa. Kwa hiyo anaweza akachukuliwa mtu yoyote kwenye sehemu yoyote akaazimwa kuleta kwenye tume. Sisi tunataka wawe ni watumishi wa kudumu. Vigezo na masharti viwepo, iwe ni ushindani, watu wakaguliwe vetting, unasaba wao wa kisiasa, na wachaguliwe watumishi ambao watakuwa waadilifu na loyalty yao itakuwa kwa tume. Watafata masharti ya kufanya kazi ndani ya tume na watakuwa wanapokea amri na maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa tume na si kwingineko. Na ajira zao zitakuwa kwa tume, na ajira pia zinaweza kukoma kwa usimamizi pia wa tume. Changamoto tunayopata, hawa sio watu wa kudumu, ni watu wa kupita. Mtu anapewa kazi, anafanya miezi miwili mitatu, anaondoka. Kwa hiyo hata pale wanapoharibu chaguzi, wanaposimamia vibaya chaguzi, hawezi kuwajibishwa kwa lolote, anarudi kwenye kazi yake ya kudumu ambayo kwa sababu huku ameazimwa tu. Lakini tunaamini tume itangaze, Watanzania wako wengi wanaotafuta kazi, viwekwe vigezo na masharti, watu wenye weledi, wenye uadilifu ambao watafiti sasa kwenye vigezo na masharti vya tume na wawajibishwe kutokana na kufanya kazi vizuri au kutokufanya kazi vizuri wakiwa chini ya mfumo wa tume wenyewe. Yeah.
Nini mtazamo wenu baada ya mabadiliko haya kuhusu uwepo pia wa makamishna ambao walikuwepo kabla ya mabadiliko kufanyika, waendelee ama?
Tume ni makamishna, ni mwenyekiti na makamishna wake watano, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamishna wake watano. Chama chetu sisi tunasema kwamba hii sheria imeanza kufanya kazi, tume iliyopita imekufa.
Yeah.
Tunataka sasa tume mpya, na tunataka wa makamishna kama wanavyotajwa wapatikane kwa vigezo na masharti vilivyowekwa kwenye hii sheria inayotumika sasa. Na sifa hizi ambazo zimetajwa sio lazima ziwe ni zile sifa zilizowapata makamishna waliopita. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunasema mchakato wa kupata Tume Huru ya Taifa uanze, utangazwe mchakato wa kupata makamishna, na sheria sasa hivi imeweka nafasi kwamba makamishna wanapatikana kwa njia ya ushindani. Na imeelezwa hata hiyo kamati ya usaili ni kina nani. Kwa hiyo tunafikiri sasa hivi tume yote sasa wateuliwe watu wapya kwa jinsi sheria inavyoelekeza.
Katika swala la uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mnatofautiana na wenzenu Chadema ambao wao wanaamini kwamba uhuru huo hauwezi kupatikana bila mabadiliko ya kimsingi kwenye katiba. Kwa nini upinzani wa Tanzania mnatofautiana kwenye mambo ya kimsingi kama haya Kwa mfano kama hili swala la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Msingi wa demokrasia ni kutofautiana kimawazo. Ndio maana unaona kila chama kina katiba yake, kina jinsi inavyofanya kazi yake na misingi yake. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tuliamua kuwa sehemu ya michakato, sehemu ya mabadiliko ya sheria za demokrasia. Tuliamua kwenda mbele kutoa maoni yetu na kuwa sehemu ya huu mchakato wote mpaka hapa tulipozipata hizi sheria. Sisi maoni yetu ni kwamba ilianze kwanza tume huru, ili tume huru itupe chaguzi huru na haki za kuaminika. Na sisi sasa kama wanasiasa turudi kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu sasa kwa matokeo ya uchaguzi wa 2019 na 2020 hatupo kwenye vyombo vya maamuzi. Na tukiwepo kule bungeni ndio tushirikiane kubadilisha sasa kwenye kuboresha na kupata katiba mpya. Lakini pia tulienda mbele kwa kusema hii michakato ya katiba mpya sio lazima isubiri uchaguzi, inaweza kuanza sasa. Sheria ya mabadiliko ya mabadiliko ya kuanzisha katiba mpya, lakini pia tumependekeza kuwe na mabadiliko madogo ya katiba yale ya minimum reforms. Kwa hiyo utofauti wa mawazo ndio unaleta demokrasia na sio kosa kwamba wao wanawaza vile na sisi tunawaza hili.
Ndio.
Na ingekuwa ni vizuri kabisa kama tungefanya kazi pamoja. Nafikiri ingeleta tija zaidi.
Na hili Mama Doros, la kutofautiana na wenzenu wa upinzani katika baadhi ya masuala tena haya makubwa ya kimsingi limewafanya watu wengine wawanasibishe ama waweke karibu, wawaseme kwamba nyie mko karibu zaidi na Chama cha Mapinduzi kuliko wenzenu wa upinzani. Kama kiongozi wa chama, mtazamo huu umeuona ndani ya jamii na yapi maoni yako kuhusu hilo?
Swala sio kuwa karibu zaidi na chama tawala. Swala ni kuangalia Watanzania wanataka nini, na sisi tunafanya kazi yetu ya msingi kama chama cha siasa. Sisi tunakuja mezani kutafuta majibu ya masuluhisho ya changamoto za Watanzania. Mojawapo ikiwepo swala la demokrasia, swala za chaguzi huru na haki na zenye kuaminika. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi yetu kama chama cha siasa makini. Na sisi kama unafahamu tunaitwa Wazalendo kwa sababu tumeweka maslahi ya taifa mbele. Na sio ajabu kwamba popote pale chama kinapoibuka na kuzidi kuwa imara na kuzidi kuonesha tofauti, kupewa majina kwamba kiko karibu na Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tuvuke huo mstari. Tuone kwamba chama kinapotekeleza majukumu yake, kinapofanya kazi kwa maslahi ya Watanzania, kinaheshimika na tunaenda kushindana kwa hoja. Sio kupeana majina au labels za kuturudisha nyuma au za kutuonesha kwamba sisi tunaenda vinginevyo.
Sawa sawa.
Ni haki yetu kisiasa kufanya kazi, kusukuma mabadiliko, kukubaliana pale ambapo tunaona hii hoja inakwenda kuleta faida kwa taifa, na kusema hoja nyingine ambayo tunaona hii ndio itatufikisha kule tunapotaka.
Na katika mtazamo huo huo, mnao mpango wa kushirikiana ama wa kuungana na vyama vingine vya upinzani kama Chadema katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani, tukirejea historia kwamba hakuna mafanikio ambayo upinzani umewahi kupata nchi hii zaidi ya mafanikio walioyapata 2015 pale walipoungana.
Sisi tumekuwa mstari wa mbele kusema kwamba siku zote tuko tayari kufanya kazi na vyama vyote makini vya ushindani. Na hatujaishia kusema tu, tumeonesha mfano. Unakumbuka 2020 marehemu mwenyekiti wetu Maalim Seif alitangaza kwamba tunamuunga mkono mgombea wa Chadema. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kwa vitendo na tumeshaonesha hizo hatua za kufanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo ninaamini tuko tayari kufanya kazi na vyama vya upinzani makini ambavyo kweli vinataka kuleta mabadiliko kwenye maisha ya Tanzania na sio malumbano na misuguano ambayo inakuwa haina tija na faida yote kwa Watanzania.
Tukiwa tunaelekea chaguzi za serikali za mitaa na mabadiliko haya ambayo yamefanyika, hasa tukiangalia uhuru wa tume ambayo inasimamia uchaguzi ama chaguzi hizi, matumaini yenu yako katika kiwango gani hasa kuelekea huko?
Matumaini tuseme yalikuwa ni makubwa, lakini tuliona sheria imekuja tukawa na matumaini makubwa, lakini matumaini yetu yanaendelea kushuka kutokana tunavyoona mambo yanavyofanyika. Sisi tumeshiriki chaguzi nyingi za marudio na tarehe 20 Machi tumeshiriki chaguzi za marudio za udiwani kwenye kata 6. Lakini tumeona jinsi ambavyo mambo yanaendelea kuwa ni yale yale. Sisi tunataka mabadiliko, tumeleta sheria zinazoleta mabadiliko, tunatamani tume ambayo zitakuwa huru, tume ambayo itajisimamia, tume ambayo itaonyesha haki kwenye